Kwa jina naitwa Luteni Kanali Said Shamuhuna, Kamanda Mkuu KVZ. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote kwa ujumla, wa Zanzibar wote kwa jumla. Kesho tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023, uwanja wa Mao Zedong, tutakuwa tuna kilele chetu cha siku ya KVZ ambayo tunaita KVZ Day. Kama tunavyofahamu kwamba kikosi hichi rasmi kilitambulika rasmi kama kikosi kutoka kwenye kujitolea kwenda kwenye uajiri. Ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2004 ambapo Mheshimiwa Amani Abeid Amani Karume alipotia saini mswada wa sheria kutambulika rasmi kwa pamoja idara maalum za SMZ. Kwa hivyo kila inapofika tarehe 18 mwezi wa 8 huwa tunafanya siku maalum ya kukumbuka siku hiyo. Kwa mwaka huu tulianza shughuli zetu ndogo ndogo kuanzia tarehe 14 kama vile kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar kama nyumba za wazee na sehemu nyingine. Siku iliyofuata tukachangia damu. Na kadri siku inavyokwenda huwa tunafanya shughuli mbalimbali, na mwisho leo kulikuwa kuna michezo mbalimbali hapa kikosini kwa zoni zote za Unguja na Pemba kwa lengo hilo hilo la kufikia kilele cha siku ya KVZ. Na kesho ndiyo siku rasmi ambayo ni tarehe 18 mwezi wa 8 ndio itakuwa siku maalum ya KVZ. Na kesho kutakuwa kuna michezo mbalimbali ambayo itashindaniwa. Kwanza kutakuwa kuna mechi ya mpira, mechi ya kirafiki kati ya veterani wa timu ya Kundemba na veterani wa timu ya KVZ. Baada ya hapo kutakuwa na utambulisho wa kocha wetu mpya. Kama tunavyofahamu sasa hivi tuna kocha mpya, kesho atafahamika, tutamtambulisha kocha mpya wa timu ya KVZ Football Club. Lakini vile vile kama tunavyofahamu timu yetu ya netball ya KVZ juzi tu iliweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Zanzibar netball kwa mara ya 4 mfululizo. Kwa hivyo kesho rasmi tunachukua siku hiyo ya kwa ajili ya kukabidhi kombe kwa mgeni rasmi. Na mgeni rasmi atakuwa Afande Luteni Kanali mstaafu Mwinjuma Kombo, ambaye ndio alikuwa mrithi wangu, ambaye mimi ndio mrithi baada yeye kumaliza muda wake hapa utumishi katika KVZ. Kwa hivyo ni mlezi wetu wa kudumu wa KVZ. Kwa hivyo kesho yeye atakuwa ndio mgeni rasmi, atakabidhiwa kikombe na timu ya netball. Baada hapo vile vile yeye ndio atakayetufungulia jezi zetu mpya tutatambulisha kesho, ambaye yeye ndio atakayetufungulia jezi hizo. Baada hapo kutoka sasa na mechi ya kirafiki kati ya timu kubwa hii ya KVZ dhidi ya timu ya Kundemba. Najua watu watajiuliza kwa nini Kundemba, lakini tumeangalia kwa sababu sisi ni timu ni moja katika timu za vikosi. Kwa hivyo tumeona sio vibaya kushirikiana na wenzetu wa kiraia ambao wataleta ile shamra shamra zinavyohitajika. Kwa hivyo tumechukua timu ya Kundemba kwamba ni moja kati ya timu ambazo kwanza ina mashabiki wengi, ina watu wengi sana wa mpira, viongozi wao na watu wengine. Kwa hivyo nimeona kwamba kwa upande mwaka huu tumeona bora kwanza tuchukue timu ya Kundemba. Mungu akituweka hai inshallah mwakani basi tutaangalia timu nyingine, lakini tumeona kwamba tujumuike na ndugu zetu wa kiraia katika siku hii ya adhimu kwetu sisi. Vile vile naweza kuchukua nafasi hii vile vile kuwajulisha tu Wazanzibari wote ambao na wananchi wa Tanzania kwa jumla ambao wanapenda mpira, kuwaeleza tu kwamba kocha wetu Amri Said tulimaliza naye mkataba, hatukumfukuza. Tumaliza naye mkataba ulikuwa mwaka mmoja. Na ameanza mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi. Baada hapo tumemalizana naye mkataba. Kwa hivyo sasa hivi tumeingia mkataba na kocha mwingine, na huyo kocha simtaji jina isipokuwa kesho ndio atatambulishwa rasmi mbele ya mgeni rasmi Afande Luteni Kanali mstaafu Mwinjuma. Kesho hakuna kiingilio. Kesho hakuna kiingilio, kiingilio ni bure, kiingilio ni muda wako na miguu yako tu. Hakuna kiingilio. Tunawaalika Watanzania wote kwa ujumla na Wazanzibari wote kwa jumla waje tusherehekee pamoja siku hii ya KVZ ambazo tunatimiza miaka 19 toka kuundwa kwa jeshi hili. Asanteni sana.